Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Wewe wastahili sifa, pokea utukufu wote. Kwa wema na fadhili zako ambazo kamwe hazina kikomo juu yetu, pokea wewe sifa, shukrani na utukufu. Kwa wema na fadhili zako ambazo kamwe hazina kikomo juu yetu, pokea sifa, shukrani na utukufu. Alasiri hii ya leo tena yuko yeye aliye muhitaji. Muhitaji wa sauti yako mpe kuisikia. Ni muhitaji wa kugangwa na kuponywa, mgange na kumponya. Muhitaji wa kufunguliwa vifungo vyake, afunguliwe. Muhitaji wa kuinuliwa kutoka katika mavumbi alikotupwa, ainuliwe. Mungu mwenye enzi, acha iwe ya kwamba yale yote yaliyokunena na kutenda, yote yawe yako wewe, na wewe uliye Bwana na Mungu ukawe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu mpendwa msikilizaji katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena, hii ni sauti ya ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, na enena kupitia mawimbi ya Wapo Radio, na kwa wale wengine mnaotufuatilia kupitia Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Naamini kabisa ya kwamba utafanya vema washirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, nawe ijara ya wema wa Mungu kamwe isiondoke juu yako, kwa furaha ya kubadilisha maisha ya wengine kutoka mahala pa kutoka katika kila mahala pa huzuni kuwa furaha, na kutoka mahala pa majonzi kuwa kelele za shangwe. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya familia yote ya ENCC Mji wa Bwana, namtukuza Mungu kwa kila kilicho moyo mkuu ambao umekuwa katika familia hii, kwamba kwa wao Mungu ameitegemeza mikono yao mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, ili kusudi kuextend thamani ya upendo wa Mungu kutokea katika familia hii na kukufikia umbali wowote uliko. Naam, wala hatukuoni kama mtu fulani aliye msikilizaji tu wa kwenye vipindi. Kwa hakika wewe ni sehemu ya familia hii, na hii ndiyo sababu nataka kujua kwamba wewe ni sehemu ya familia inayohusika. Watu wa familia inayohusika wanakubeba kwa upendo na kwa mzigo usio wa maneno matupu unaolipa gharama, na kwa gharama hizo zinamaanisha ili wewe upate kupokea mema yale yale ambayo wao wanayapokea. Na kwa njia hii basi utakuwa umefanya vema kabisa kwa kumshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya familia hii ya thamani kubwa. Majira ya muda si mrefu tunasaliwa na kitu kama juma moja tu hivi, ni siku kama 11 hivi zinasalia. Tutaanza safari ndefu ya maombi ya siku 40 katika familia hii ya Mji wa Bwana, majira ambayo huwa tunatulia kwa Mungu. Yeye anayenena katika Isaya 45:11, niulize kwa habari ya mambo ya siku zijazo, habari ya mambo ya siku za usoni, habari ya watoto wangu, niulize habari ya mambo yanayohusu uumbaji wangu. Alafu anasema naam, niagize. Mungu aliye mweza wa yote anampa mwanadamu access ya kumuuliza kwamba kesho yangu inakujaje, na pia kumuuliza habari ya watoto wake wale ambao ni uumbaji wa wanadamu. Mungu anaweza kuwa Mungu wa wote, lakini huwa anakuwa baba kwa walio watoto wake. Naam, hivi ndivyo ambavyo anasema hata kwa uumbaji wote pia. Niulize kuhusiana na bahari, kuhusiana na madini, kuhusiana na wanyama, kuhusiana na mvua, niulize na kisha omba kwa mamlaka ile niliyokupa, nami nikakutendee. Haya ni majira ambayo watu walio na kina katika utulivu, katika kumngoja Mungu, watu ambao wanatafuta yale ya vilindini. Na nena tena, tukutane katika nyua za madhabahu ya mji wa Bwana. Nami nina hakika kabisa kama vile ambavyo mdhihirisho wa matendo makuu ya Mungu yamekuwa katikati yetu mwaka kwa mwaka, mwaka huu pia haitakuwa tofauti. Mungu aliye mwaminifu mwaka kwa mwaka, naam, ni mwaminifu toka kizazi hata kizazi, ni mwaminifu milele yote, naye anatuwazia yaliyo mema na ya amani, ili kutupatia yale yaliyo ya matumaini yetu siku za usoni. Mungu na akupe wewe kuyaona haya yakitendeka katika maisha yako. Kwa mara nyingine tena, leo hii nanena nawe nini hasa kile ambacho Mungu ananileta kwako alasiri hii ya leo ni upako wa wana wa Isakari. Na kusudia kunena juu ya upako wa wana wa Isakari. Pengine ningekuwa natamani niongelee ufafanuzi kidogo kuhusiana na neno lenyewe upako, yani the anointing, lakini sasa limekuwa si neno lililogeni kabisa kwa maisha ya wengi, lakini kwa namna iliyo nyepesi ni namna ya kuwako kwa utendaji wa kiungu ndani ya mwanadamu. Ni tunapotumia neno upako tunamaanisha ni uweza unaoachiliwa na Mungu mwenyewe. Mwanadamu wa asili kuna ukomo wa mambo ambayo huwa anaweza kuyatenda yakaishia hapo, na anapokuwa anointed, anapokuwa na huo upako sasa, kinachoanzia hapo kwenye upako huwa ni yale tu ambayo yamepita kiwango cha mwanadamu kutenda kazi, it's beyond human capacity. Hapo mwanadamu aliweza nini au ukomo wake umeishia wapi, haiongelewi katika suala zima la upako. Nami nitasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12, nisome mistari kwa kuruka mstari wa 24, 32 na 33. Hapa 24 kuna kabila ya Yuda na 33 kuna kabila ya Wazabulon. Lakini nataka mstari wa 32 ambao ni wa kabila ya Waisakari. Mstari wa 24, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa sura ya 12, wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,800 wenye silaha za vita. Wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki. Mstari wa 32, wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Zingatia hiyo sentensi hapo. Watu wenye akili za kujua nyakati. Neno akili pale ndilo neno ambalo linanipa mimi title ya ujumbe huu leo, ni upako wa wana wa Isakari, kwa sababu haina maana kwamba wengine hawakuwa na akili. Wote pengine walikuwa na akili, lakini they were anointed at this area. Katika eneo hili ndilo eneo walikuwa wana akili zilizozidi akili za wengine wote. Naam, Biblia inasema walikuwa na akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Israeli wayatende. Walijua ya wapasayo Israeli kutenda. Wao ni kabila moja, lakini walijua Mambo gani Israeli yote walipaswa kutenda? Naam, andiko lile linamaliza kusema vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao, chini ya amri yao. Ndugu zao wote walienenda kwa kutii, kwa kufuata itifaki bila kutaabishana. Na watu wa Zabulon, watu wawezao, mstari wa 33, watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari wa kupiga vita, watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, wawezao kwenda pamoja na jeshi, watu hodari wa vita, wenye zana za vita za kila namna, 50,000, askari wa stadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita, askari stadi wasiokuwa na moyo wa kusitasita. Katika Israel Mungu aligawanya neema, aliachilia upako, aliachilia uwezo ulio wa tofauti kwa baadhi ya makabila, na kwa baadhi ya makabila akaachilia uwezo ulio wa tofauti mwingine. Kwa kabila ya Yuda aliachilia uwezo wa kufanya vita. Wakati wowote Israel wangetaka kwenda kupigana vita, wangemuuliza Mungu, nani atakayeenda mbele yetu kwanza? Biblia inatueleza katika kitabu cha Waamuzi kwamba alipokufa Joshua wakaulizana, nani atakaye kwenda mbele yetu? Wanamuuliza Mungu, nani ataenda mbele yetu kupigana vita hii? Mungu akamwambia, Yuda atakwenda kwanza. Na neno Yuda linamaanisha sifa, na hii ilikuwa inamaanisha ni Yuda atatangulia mbele yao kwanza. Zabulon ni watu waliokuwa na ujasiri wasioogopa vita, lakini pia ndiyo kabila iliyokuwa inajihusisha na uwezo wa kutunza hazina za utajiri na yale yote yaliyo hazina katika taifa. Na Isakari walikuwa ni watu waliopewa akili ya kujua majira na nyakati. Majira haya ni majira gani? Majira haya ni majira gani? Walijua mambo ya kutenda kwa Israeli yote. Naam, hata ufika nyakati Isakari walijua namna ambavyo majira fulani yanakoma na majira mapya yako tayari kuanza. Mpendwa msikilizaji, hekima hii, upako huu, neema hii ya wana wa Isakari haikuishia na wana wa Isakari tu. Mungu wetu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Amekusudia kuachilia neema hii juu yao watakaomtazama ili wapewe kuwezeshwa. Kwa hivyo leo hatuongei habari ya kabila ya Lawi, hatuongei habari ya wa Efraim na Manase ambao ni kabila mbili kutoka katika mwana mmoja aitwaye Yusufu, na hatuongei habari ya Ruben na maisha yake, kwa nini anakatizwa katika umapema wake, na Musa akasema, Ruben uishi wala usife, na watu wako wasio wachache. Tunaongea kabila ya Isakari. Kabila hii ya Isakari ni watu waliokuwa na upako wa kusoma alama za nyakati, kuyajua majira ambayo Israeli wanapaswa kuishi. Walijua kwamba majira haya mfalme huyu ukomo wake umewadia, anapasa aje mwingine. Ndio waliompa Daudi support ya kutosha ili kuhakikisha ya kwamba Sauli haleti madhara katika taifa. Ndio waliojua namna ambavyo Israeli saa hii wanapasa kwenda vitani na saa hii wanapasa kurudi nyuma, wanapasa kutulia. Walijua kusoma majira kwa kuhusisha sauti ya Mungu inasema nini. Mpendwa msikilizaji, huu ni upako unaowatofautisha watu na watu wengine, kwani dhoruba huwapata watu wote usoni pa nchi, lakini dhoruba haiwaangamizi wote. Kuna watu hawaangamizwi na dhoruba. Ndiyo, mawimbi huweza kuwapiga wote, lakini mawimbi hayawashindi wote.
Mpendwa msikilizaji, kuna upako huu wa wana wa Isakari ninaonena habari yake, bila kujali kwamba nani amekukataa, bila kujali ya kwamba ni nani amekutenga, bila kujali ya kwamba ni nani amekusahau. Hata wale ambao pengine umewategemeza, umewekeza katika maisha yao, umewapa mitaji, umewasomesha, umewatafutia kazi, wamekusahau, wamekutupa mbali, wamekufungia nje, wamekukatia mawasiliano. Yale unayoyahitaji ni mbingu kuwa wazi kwa ajili yako, na Mungu huyu mwenye enzi kuachilia upako wa Isakari juu yako, nawe utajua kwamba dhoruba hizi zinapita na majira yanayofuata ni ya shangwe. Majira yanayofuata yakiwa ni ya dhoruba, utaweka misingi ya nyumba yako vema, nawe utavuka salama, nawe utakuwa jicho kwa wengine. Na kwa upande mwingine, bila kujali kwamba nani anakuunga mkono, nani yuko upande wako, unajuana na nani usoni pa nchi, unajua milango gani imefunguka iko wazi juu yako. Mpendwa msikilizaji, kama neema hii ninayoiita ni neema ya Waisakari haijawa juu yako kwa jina la Yesu, ni kama kusema una mengi mema, pengine uko na mali, pengine uko na heshima, pengine uko na cheo, pengine uko na connections huko na huko, lakini kama Yesu hayuko katika maisha yako, umepoteza kila kitu. Kumbuka kila kile ninachokinena, upako wa wana wa Isakari katika majira tulionayo, hatuneni kitu kilicho nje ya Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu anaitwa Yesu na Kristo ndiye the anointed one, yeye ndiye aliyempakwa mafuta. Na kama alivyo yeye katika kiti cha enzi, ndivyo tulivyo na sisi usoni pa nchi. Ikiwa una mengi yaliyo ya kuonewa fahari, lakini umefarakana na Mungu, hauna connection na Mungu, wewe ni bure, wewe huna cha kutumainiwa, wewe unangojewa kuwa mahala ambapo kwa hakika kila jicho likutazamalo litakuombolezea, litakupa pole. Una haja ya kuwa connected usoni pa nchi, na wakati mbingu zimefungwa kwa ajili yako. Na nena na mtu ambaye yapasa ashinde dhoruba za uso wa nchi, aelewe njia anayopasa kuiendea, aelewe namna ambavyo wale wanaomtegemea wataongozwa kwa njia gani, ili ifike mahala ambapo ushuhuda wake utakuwa ni ushuhuda wa yale yatakayofaidia maisha ya wengi. Mpendwa msikilizaji, maisha ya mtu, maisha ya kila mtu huwa ni maisha yanayotoa sauti. Maisha yako yananena. Katika Marko sura ya 8 mstari wa 27 hadi 29, Yesu alienda na wanafunzi wake mahala panaitwa Kaisaria Filipi, akawauliza, watu huninena mimi kuwa ni nani? Nao wakaanza kunena, wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji amefufuka kutoka kwa wafu, wengine husema wewe ni nabii Yeremia, wengine husema wewe ni nabii yule aliyetabiriwa na Musa kuwa ni nabii ajaye. Naye akawauliza, na ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Petro kwa Roho wa Mungu akasema, wewe ni Masihi mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akasema, una heri wewe Petro, kwa kuwa damu na nyama havikukufunulia haya. Damu na nyama havikukufunulia haya. Hii inamaanisha nini? Petro alikuwa amepewa akili, ufahamu wa kuyajua mambo yaliyo sahihi na mambo ambayo watu huku na kule huyaita juu ya Yesu, ambayo yeye hajawahi kujiita hivyo. Yeye Hakuwa ameyaita kama watu wengine waitavyo. Hii inamaanisha nini? Maisha ya kila mwanadamu hutoa sauti. Kila mwanadamu, maisha yako yana namna ya utambulisho yanaouachilia. Hiki ndicho ninachotaka kukuombea, upako wa wana wa Isakari, ili maisha yako yawe na utambulisho wa mtu anayejua majira na nyakati zake, mtu anayejua namna ya mafungamano kati yake na Mungu na kati yake na watu wengine. Yohana Mbatizaji ananena maisha yake yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, kwa kuwa alijua ya kwamba maisha yake ni sauti. Na sauti yako inanena nini? Hiyo itaamua hatima yako iwe ni hatima ya namna gani hapa duniani na katika umilele wako. Sauti yako ina maisha yako yanatoa sauti ya namna gani? Maisha yako yanatoa sauti ya namna gani? Hapa nimenena kabila ya Yuda, wao walikuwa hodari wa vita. Watu wa Zabulon ni watu walio mashujaa wa vita, na huku wakiwa na uwezo wa kutunza hazina. Watu wa Isakari walikuwa wamekuwa anointed, wana neema ya kuyasoma majira na nyakati ambazo Israel wangetakiwa kwenda vitani, wangetakiwa kubaki. Hii ilikuwa ni neema, ni upako ulio juu yao. Maisha yako yanatoa sauti ya namna gani? Ndicho kitakachoamua watu wakuitaje. Watu wakuitaje. Jambo la kwanza nimenena kwamba maisha yako yanatoa sauti ya namna gani itaamua mwisho wako hapa duniani na katika umilele wako. Hapa duniani maisha yako yanatoa sauti ya namna gani, utajikuta pale ambapo maisha yako yameamua. Mpendwa msikilizaji, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu ili aende motoni, lakini pia alimuumba mwanadamu akamweka Edeni. Hakumuumba mwanadamu akamweka mbinguni aliko. Yeye alikuwa anatoka mbinguni anakuja kumtembelea Adamu bustanini. Lakini mara hii kuna mahala, sehemu mbili zilizo na destination ya mwanadamu, au mbinguni au jehanamu ya moto. Tazama jambo fulani lililo la uzito wote hapa. Ili uende mbinguni au uende jehanamu, Mungu ameiacha hii mikononi mwako wewe kuamua kwamba mwisho wa yote hapa duniani iweje na kule katika umilele wako iweje. Inategemeana na kile ambacho maisha yako sasa yanakinena. Unataka kujua ili swali alilowauliza Yesu, watu huninena mimi kuwa ni nani? Kama upako wa wana wa Isakari, sehemu ya wana wa Isakari ni uwezo wa kujitathmini wenyewe, uwezo wa kuzingatia yale yanayokuhusu, kisha ukapate kuyaachilia yaende katika maisha ya wengine. Je, maswali haya matano nataka kushirikisha ujiulize kwa namna ya kukaribia kuconnect na ile hekima au upako wa wana wa Isakari. La kwanza, ni vema ujiulize swali kwa namna yoyote ile, maisha yako yanasema nini? Maisha yako yanasema nini? Ndivyo watu watakavyokuwa wanaitikia. Katika hatua ya kwanza, watu wanasema nini kukuhusu wewe? Watu wanasema nini kukuhusu? Jirani zako wanasema nini kuhusu maisha yako? Watoto wako mwenyewe wanasema nini kuhusu maisha yako? Wazazi wako wanasema nini kuhusu maisha yako? Wapendwa wenzio wanasema nini kuhusu maisha yako? Wale unaowaongoza wanaongeleaje maisha yako? Ili Yesu aliwauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani?
Watu wanasema wewe ni nani? Je, wanaona ni aina ya mtu katili ambaye kuzaliwa kwako duniani ni bahati mbaya? Je, wanaona kweli huyu ni mteule wa Mungu, ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwako? Watu wanasema nini? Unaowaongoza wanasema nini? Wanaokuongoza wanasema nini? Wanaokuhudumia unasema nini? Unaowahudumia wewe wanasema nini? Jambo la pili, kundi la watu ambao ya kupasa kujiuliza wanasema nini ni wale wanaokuchukia, adui zako wanasema nini? Adui zako wanasema nini? Kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa watu ni ndugu zako, watu watoto wako, watu jamii yako, watu wale ambao kwa namna moja au nyingine wako tayari, mioyo yao imefanya maamuzi kukuvumilia, kukupenda kwa gharama yoyote, kulipa gharama ya yoyote yaliyo madhaifu au makosa yako mpaka utakapokuwa mtu aliye bora. Lakini wale wasiokupenda, wale walio adui kwako, wanasema nini? Napenda maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Biblia inanena ya kwamba hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima walikusanyika pamoja katika kanisa kuwafundisha watu wengi. Na Biblia inasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo. Waliowaita Wakristo ni watu wasiokuwa Wakristo. Neno Wakristo maana yake hawa ni mali ya Kristo. They are of Christ. They are of God. Are you of God? Je, wewe ni wa Mungu? Wale wasiokuchukia, wale wanaokuchukia, wasiokupenda, wanaoweza kukiri ya kwamba huyu ni yule wa Mungu. Upako wa wana wa Isakari walikuwa na connection na Mungu isiyo ya kupepesa. Swali la tatu inayokupasa kujiuliza, je, shetani ananena nini kuhusu maisha yako? Mapepo, kuzimu yote inanena nini kuhusu wewe? Matendo ya Mitume hiyo sura ya 19 mstari wa 13 na 14, kuna watu walikuwa ni watoto wa kuhani, hawa wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa nao walijaribu kukemea pepo, walikuwa ni wapunga pepo, wanafanya namna ya uganga, nao ni wana wa kuhani. Mara hii wakaona uganga wao hauwezi chochote, wakachagua kutumia jina la Yesu. Wakasema, tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Nayo mapepo yakasema, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, lakini ninyi ni nani? Siku ile mtu mmoja mwenye pepo aliwarukia saba wao, akawapiga na kuwararulia nguo, wakatoka nje ya nyumba hali wakiwa na mavazi yaliyoraruliwa. Hii inakwambia hata kuzimu ina macho ya kujua kwamba wewe una hekima na ufahamu wa yale unayoyaendea, au wewe ni mtu ambaye unaenda kwa kupapasa. Jioni hii ya leo, Mungu asikupite wewe. Upako wa wana wa Isakari na uje juu yako, uje juu yako katika jina la Yesu Kristo. Swali la nne la kujiuliza, je, Mungu ananena nini kuhusu maisha yako? Je, Mungu ananena nini? Maisha yako yanatoa sauti gani? Je, mikono yako inaliliwa damu? Je, kichwani pako kuna vilio vya machozi ya wengi? Je, maisha yako yanararua mioyo ya wengine? Je, kinywa chako kinajeruhi maisha ya wengine? Je, wewe umekuwa msaliti unayetaabisha familia ile au ndoa ile?
Mungu anasema nini juu yako? Wanadamu wanaweza kuwa kimya, wanadamu wanaweza wasiseme chochote, pengine labda hata kwa sababu ya madaraka ulionayo au uwezo ulionao, lakini Mungu ananena nini juu yako? Wanadamu wanaweza kunena semi zile tunaita kukuvika kilemba cha ukoka, lakini wewe jiulize mbele za Mungu kwamba Mungu sahihi ananena nini. Ndivyo alivyonena kwa Yesu Kristo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu Kristo alikuwa na hiyo approval kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na nena na mtu ambaye yuko tayari kupokea upako wa Isakari. Watu hawa walikuwa wakisikia maelekezo kutoka kwa Mungu, nao wakawaelekeza Israeli, na taifa likashinda vita kokote walikoenenda, na taifa likawa salama kutoka mahala pa hujuma za mtesi na adui. Na swali la mwisho la kujiuliza ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unasema nini kuhusu maisha yako? Wewe mwenyewe unasema nini kuhusu maisha yako mwenyewe? Hapa ndipo tunapokutana na watu ambao wengine wamekataliwa mpaka wakajikataa wenyewe. Wamejikataa kwa kiwango ambacho ukimridhia kwa kibali, jambo la kwanza anajiuliza kama unaleta kejeli, unajaribu kumdhihaki au umemaanisha kwamba umemridhia kwa kibali. Na hapa ndipo tunapokutana na wengine walio na kiburi kisicho cha maana. Yeye mwenyewe ni kitu kingine tofauti, lakini hutamani kujifanya kuwa kitu kingine tofauti. Hapa ndipo tulipo na watu ambao huweza kuwa wanyenyekevu, lakini unyenyekevu uliobandia. They are not truly humbled. They are not humbled at all. Roho ya mtu aliyepondeka na mnyenyekevu haiko ndani yao. Hivi ndivyo mwana wa Isakari atapewa neema na hekima ya kujitathmini mwenyewe, ili ajiweke mahala anapostahili, ili aondoe yasiyofaa, ili akasimame na aishi katika yale yanayompasa kuyaishi. Kwa sura nyepesi yale ninayoyanena, jambo la kwanza, wana wa Isakari walijua majira na nyakati. Jambo la pili, walijua namna ya kutenda mambo sahihi kwa wakati ulio sahihi. Kutenda mambo yaliyo sahihi kwa wakati ulio sahihi. Unaweza kuwa unatenda jambo lililo sahihi, lakini kama unalitenda jambo lililo sahihi kwa wakati usiokuwa sahihi, mara zote kama lile unalolitenda hakuna namna ya mamlaka inayolisimamia, unaweza kuonekana uko sawa machoni pa wote, na unaweza kuwa unapoteza kila kitu. Haitokei kwamba tiketi yako ya ndege iwe imeandikwa kwamba unaondoka leo saa 10:30, kwamba unatakiwa uwe umeripoti masaa mawili matatu kabla, na wewe saa 10:30 ndio uko bafuni kwako unaoga, unajiandaa. Kweli unafanya jambo lililo sahihi, unaoga, unapaki mabegi yako, unajiandaa, lakini ni saa ngapi saa hiyo? Utakuwa unafanya jambo sahihi kwenda airport, mahala ambako ndege watu wanapandia, huendi stand ya basi mahala ambako hakuna ndege, unafanya lililo sahihi, lakini unaenda saa ngapi sasa? Kutenda jambo lililo sahihi kwa wakati ulio sahihi ni moja ya mambo yanayohitaji the Issachar's anointing, upako wa wana wa Isakari, ili utende yaliyo sahihi kwa wakati ulio sahihi. Hapa mara nyingine utakutana na watu walio na uchungu, wakilia na kuomboleza.
Mimi nilikuwa nina shida hii nikachelewa kidogo, nilikuwa nauguliwa, nilikuwa nauguza mgonjwa. Ni sawa, haiwezekani abiria wote wakasubiri wakiwa wanaamini kwamba wewe ulikuwa unauguliwa. Ulikuwa unafanya yaliyo sahihi na haingepasa umwache mgonjwa. Lakini tambua hili, kuna majira na nyakati hayawezi kukungoja. Ni juu yako wewe kupambana na kila kinachokuzuia ili uingie katika malango na majira ya nyakati. Nimenena tena, haya ni majira ya saa 11 katika majira ya mwaka. Mungu anawaleta watu katika malango ya nyakati ili saa 12 Desemba yetu inapowadia, wale waliotangulia Januari wasiende kabla yako. Tatu, watu hawa walijua kalenda ya mbingu inamaanisha nini. Kunaweza kuwa na matamanio mengi moyoni mwa mwanadamu, lakini shauri la Mungu tu ndilo litakalosimama. Wewe ungetamani uwe fulani, na pengine kalenda ya Mungu kama haingetaka uwe fulani, hata kama wanadamu wangetamani wakuweke hapo, haitatokea kama kalenda ya mbingu imekataa. Wewe ungetamani uishi mahala fulani, na Mungu amekusudia uishi mahala tofauti. Mtu mmoja anaitwa Yona wa siku za Biblia, anaambiwa nenda Ninawi, akalipa tiketi aende Tarshishi. Anasafiri kutoka Ninawi, iko upande wa mashariki, yeye anaelekea magharibi. Na Mungu alifanya iwezekane kwa Yona kumezwa na samaki mkubwa, akatapikwa Ninawi. Wale ambao tunasoma maandiko tunaelewa vema kabisa kwamba Ninawi iliko ni Ashuru, na mahala kuliko na bahari inakoelezewa bahari ni bahari kuu, yani Mediterranean. Ashuru na Ninawi na bahari ya Sham, huwezi kusema kuna bahari ya samaki kumtapika. Kama huyu samaki aliogelea katika bahari na akapaa na angani, hakuna ajuae. Lakini shauri la Mungu lilitimizwa kwa gharama yoyote. Nne, walijua nini hawa wana wa Isakari? Watu hawa walikuwa wana uwezo wa kutambua ukomo wa majira na mwanzo wa majira mengine. Mpendwa msikilizaji, kati ya mambo yaliyo ya muhimu katika maisha ya mtu ni kule to stay in alert, kujua kwamba majira haya ni majira napaswa kuanza vita na mapambano, au majira ya shangwe, ngoma na machezo. Maana Biblia inatuambia nyakati ambazo wafalme huenda vitani, Daudi hakwenda vitani, na hasara na maisha ya majanga yaliyoanza, Daudi aliishi maisha ambayo ni ya vizazi vingi vilivyompa uchungu wa moyo, kwa sababu tu hakuweko mahala alikopaswa kuwako. Majira ya kustarehe, majira ya kupumzika yalikuwa yamekoma. Wafalme walikuwa wameenda vitani, yeye akakataa kwenda vitani. Matokeo yake alichukua mke wa mtu aitwaye Bathsheba, na mume wake Uria akamuua. Na nabii akatangaza siku ile ya kwamba Daudi, kwa haya uliyoyatenda, upanga umeingia nyumbani mwako. Kwa hivyo siku ile upanga ungekuwa umeenda kwa adui, badala yake ukageuzwa nyumbani kwa Daudi. Watoto wake wakaanza kuuana, watoto wake wakaanza kutenzana nguvu, na mwisho wa siku yale ambayo hayawezi kuneneka masikioni mwa wanadamu yakatendeka, yaani mwanawe Absalom kumpindua baba yake, na si tu hivyo, kuingia kwa wake wote wa Daudi, watu ambao tungesema ni mama zake. Na nena nini hapa? Mtu anayetambua majira na nyakati yanayoanza na majira yanayokoma. Utakuwa na maandalizi yaliyo sahihi. Hautashtuliwa na jambo. You will not be taken by surprise. Maisha yako hayawezi kuwa ni mtu ambaye mambo yanakutokea na we hujui yanatokea tokeaje na kwa nini yanatokea. Ni nini hiki tunachokiita upako wa wana wa Isakari? Jambo la kwanza ni kujua, kuwa na ufahamu na kuwa na roho ya hekima. Jambo la pili ni kuwa mtu aliyemakinika na mwenye kuwavuvia wengine. Yaani hapa namaanisha sensitivities and influence. Kule kuwa sensitive ni kutambua kwamba kabla tukio halijatokea, wewe kutoka utu wako wa ndani unajua kuna tukio liko tayari kutokea, na uko tayari kuwavuvia wale wanaokuzunguka kujipanga kulingana na tukio linalotaka kutokea. Hii haitendeki bali kwa Roho wa Mungu akae ndani yetu. Ndivyo Paulo anavyonena, kwa Roho wa Mungu tunayajua yale yote yaliyo fumbo la Mungu na kuyajua yale yaliyo katika mioyo ya wengine, wala kwetu sisi wenyewe hakuna mtu atujuae. Tatu, walikuwa ni viongozi wa mfano. They were exemplary leaders. Kuwa kiongozi wa kimfano, Biblia inasema hapa walikuwa watu 200 vichwa vyao, na watu wao wote, ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao, walikuwa chini ya maelekezo yao. Exemplary leaders ni viongozi ambao hawanyooshi vidole wengine watende mambo. Wako pale mstari wa mbele kuyatenda yale ambayo wao wenyewe wanajua ni sehemu yao kuyatenda. Daudi katika moja ya siku alipofanya kosa la kuwahesabu watu, alilia kwa Mungu akasema, mimi ndiye niliyefanya dhambi, kondoo hawa hawana hatia, niue mimi badala yao, ondoa uhai wangu, waache wao waishi. Ni kiongozi anayeishi ili wengine waishi kwa mfano wake. Ni kiongozi anaye set the pattern. Na kwa hakika unataka kujua tafsiri ya yule kiongozi ambaye ndiye kiongozi wa mfano. Walatini wanaita politia. Ni aina ya neno ambayo ndio tunalolipata neno politics. Na unapokwenda kwenye politics, watu huweza kudhani ni ile tu mtindo ule wa siasa. Ndio, hiyo ni kona nyingine, lakini namaanisha ni mtu ambaye ana set the pattern, anaweka mtindo wa maisha ambao kwa mtindo huo wengine wataiga wakapate mema. Kiongozi wa mfano. Na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri, maelekezo yao. Hawa ndugu hawawezi kuelekezwa na huyu akakataa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mfano, ni kielelezo. Anayoyanena anayaishi na anayabeba kwa uzito na kwa mzigo wa kuhakikisha wengine wanakuwa salama. Nne, ni upako wa kupambanua na kutofautishwa. Hii sio tu kuwa na hiyo uniqueness and distinction, bali kuna kuwako na discernment, uwezo wa kupambanua. Mara nyingine unaweza kuwa unawaamini watu ambao hapo in the first place hukuwa unatazamiwa uamini. Haukuwa you were not supposed to trust them. Hukuwa umetarajiwa uamini, ukawaamini, ukayaacha maisha yako mikononi mwao, na hatimaye wakakutenda kwa madhara. Na kwa hivyo uchungu wako si tu kwa sababu umetendwa madhara, bali ni hawa unaowatazama huamini. Yesu alipambanua vya kutosha, akajitofautisha vya kutosha, na akamweka mmoja wao kuwa ni Yuda, akimtazamia amsaliti, na alingoja amsaliti, akamtolea tonge ili amsaliti. Na Yesu hakuwa disappointed. Kwa hiyo vipi kama Yesu angekuwa anategemea Yuda ndio ashikilie funguo za kulijenga kanisa imara ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda?
Saa ile Yesu angekuwa disappointed na angekuwa na uchungu usioweza kuneneka. Hii inakwambia unahitaji kupambanua. Tano, unahitaji kuona mbali. Hii ndiyo roho inayotenda kazi katika huduma ya kinabii, the foresight and forthtelling. The foresight ni uwezo wa kuona mbali na hiyo namna ya kutenda mambo kwa usahihi. Hautendi kwa assumptions, hautendi kwa hisia zako, hauneni na kutenda kwa sababu ya yale mambo unayoyaona. Katika namna ya kizazi cha sasa, watu huweza kupima upepo wa hali ya mambo unavyokwenda kulingana na waonavyo wao, na kisha wakajivika namna ambavyo wanasema tunatabiria hiki, tunatabiria kile. Unahitaji kuona mbali kwa upako wa wana wa Isakari. Ili kuona kwako mbali, unanena mambo yaliyo mbali ambayo hayajaja kwa usemi ule ule wa yaliyo ya Mungu, nayo yanapotendeka yanatendeka with accuracy, bila ya kuonewa mashaka yoyote. Na hatimaye ni upako unaomwezesha mtu kuishi katika hali ya kujiandaa. This is a state of preparedness, hali ya kuwa tayari. Unakuwa tayari kama unajua kwamba majira ya vita yanakuja. Unakuwa tayari kama unajua majira ya shangwe na sherehe yako yanakuja. Unakuwa tayari kama unajua nyakati za mpenyo wako zinakuja. Na hivyo basi Mungu akupe wewe kuvikwa na upako wa wana wa Isakari, tabia itakayokusaidia kuwa na mpenyo wa kupokea neema ya mafuta ya wana ya upako wa wana wa Isakari. Jambo la kwanza, lazima utambue ya kwamba Mungu yeye hana upendeleo kwa mtu yoyote. Mungu hana upendeleo kwa awaye yote, huwapenda wote wanaomkimbilia na kuja kwake. Jambo la pili, amini kila neno na usemi wa Yesu. Ni katika Yesu Kristo ahadi zote za Ibrahimu zinakuwa zetu, na wana wa Isakari ni wa uzao wa Yakobo aliye mwana wa Isaka mwana wa Ibrahimu. Na mwisho wa yote, lazima uombe. Yeyote wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu ambaye huwapa kwa ukarimu wote waombao, wala hazuilii. Hivyo basi, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe fursa yako ya pekee. Fungua moyo wako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Wewe uliye nguvu na hekima ya Mungu ndani yetu. Unikubali, unipokee, unioshe na kunitakasa kila namna ya dhambi na udhalimu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kumbuka tunaelekea katika majira ya saa 11 katika kilele cha mwaka. Maombi yale ambayo ni ya thamani kubwa mbele za Mungu na machoni petu. Kwa macho yetu tumeona yakigeuza na kubadilisha mengi yasiyowezekana na yaliyofungwa na yaliyozuiliwa. Nataka nikukaribishe wewe kuungana na familia hii kuanzia tarehe 22. Huna haja ya kutengwa na maombi haya, kwa kuwa si maombi yanayoshughulikia jawabu la mara moja kwa maisha yako. Ni maombi yanayobeba hatima yako yote siku za usoni. Ni maombi yanayoshughulika nawe, familia yako, miji yetu, taifa letu, Afrika. Kwani tunajua kwa hakika Mungu asipo ulinda mji, walinzi wake wanafanya kazi bure. Na Mungu asipokuinua, Juhudi zako zote huishia kuwa sifuri. Kumbuka unaweza kuungana nasi kupitia Hebron Media kwa YouTube. Hebron Media utakuwa tayari kutembelea ibada zilizopita, nawe zikakujengee matumaini kwa yale unayopaswa kutumainia wakati tukiwa live. Nenda kwa ENCCMjiWaBwana kwa Facebook, nawe unaweza kucomment, kulike, kushare, na Mungu aliye mwema hataisahau ijara yako. Nitaje namba za simu kabla sijaomba nawe. Tupigie au kututumia ujumbe nasi tutakuhudumia. 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Namba ya tatu 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya mwisho ni 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Funika macho yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya tuliyo tayari kuomba pamoja. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yale uliyonipa mimi nimempa msikilizaji huyu kwa njia ya mawimbi haya ya redio. Mkono wako usiokuwa na umbali sasa na kusihi na uwe juu yake. Ni jambo lililo wazi, e Mungu uliye mwema, dhoruba huwapata wote, lakini si wote wanaoangamizwa nazo. Ni jambo lililo wazi, e Mungu wangu, kwamba maisha yetu yanabeba sauti, na kusihi maisha ya msikilizaji huyu yasiwe shaba iliayo upatu, yatoe sauti ya thamani za mbingu, thamani za yale ambayo ni mkono wako umempigania na kumtetea. Jehova Mungu mwenye enzi yote, acha maandalio ya moyo yanapokuwa yake yeye, jawabu la ulimi liwe lako wewe, umjibu. Alasiri hii ya leo umjibu, nami namfungamanisha na mbingu za mbingu. Sauti yako aisikie, aandame maelekezo yako, apewe neema ya ubunifu, apewe uwezo wa kiufahamu, aelewe majira na nyakati, aelewe namna ya kuvuka kutoka majira yaliyopita na kwenda katika majira mapya, aelewe nyakati za machezo na ngoma, aelewe nyakati za dhoruba, aelewe. Na hivi ndivyo mkono wako ule uliokuwa juu ya kabila ya Yuda, ukawa juu ya kabila ya Zabulon, ukawa juu ya Isakari, ukawapa neema Israeli yote kujua jinsi ya kuenenda. Uwe juu yake, uwe juu yake, uwe juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye enzi, maana dhoruba zimefagiliwa mbali. Jawabu la ushwari, tena shwari iliyo kuu, na liyafunike maisha yake. Miaka aliyopoteza arejeshewe, afya aliyopoteza arejeshewe, fedha alizopoteza arejeshewe, jeraha aliyojeruhiwa agangwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.